Section of Nairobi residents, especially those in Kariobangi South, are crying foul over an acute water shortage in the area. They say that this is due to water rationing that is being implemented. The residents claim that they are getting water once a week, making it difficult to operate in their homes. This as well-wishers offered water bowsers to help alleviate the situation.
Tumekuwa na shida ya maji maana wanatupea maji siku mbili tu kwa wiki. Sasa tumeteseka hadi kijana wetu mmoja anaitwa Osewe akatupea maji hapa na lori, maana tumekaa kama wiki mbili hatuna maji. Ningeomba serikali tuongezee hata angalau siku moja, tuwe tunapata siku tatu kwa wiki, maana tunateseka kama wananchi. Wengine kipato chetu ni cha chini, hatuwezi nunua hayo maji. Sasa tunahangaika, tunateseka kabisa wakitupa hiyo maji siku mbili peke yake.
Kama wakazi wa hapa tunajua venye shida ya maji imesumbua sana wamama kwa hii mtaa yetu. So shughuli ya leo tumesema tunatembea kila mtaa Kariobangi South, tunawapatia wamama wetu maji, at least watu wapate maji ya kutumia na kupika. Ni shida imekuwa kubwa sana.
Kariobangi South tumekuwa na shida ya maji wiki mzima, na leo mwana kuna wamama hapa walikuwa wanatoka hapa wanaenda kutafuta maji Kariobangi, wengine wanaenda Dandora. Ukienda pale kwa borehole zimejaa. So unaona hizi gari ziko hapa, tuko na gari tatu leo. Watu wetu wamekuwa served na maji na wamama wetu imekuwa ni siku ya furaha leo kwao.